Kwa majina naitwa Emmanuel Mwasota, mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste CPCT wa mkoa wa Dar es Salaam. Swala zima la unyakuo hili ni jambo sio geni, sio geni kwetu sisi, sio geni kama Wapentekoste, kwa sababu Bwana Yesu alituambia mwisho wetu pale mwanzoni ya kwamba tukimpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi, hatima yake ama mwisho wake ni kunyakuliwa kutoka katika dunia hii. Baada ya kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, hatutakaa katika dunia hii milele. Kuna siku ya kunyakuliwa, ya kuondoka kwenye dunia hii na kwenda katika ufalme wa mbinguni. Na Kristo Yesu alizungumza mapema tu ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, ya kwamba nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Ninakoenda mwaijua njia. Na yeye alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ya kwamba sisi sio wenyeji wa hapa duniani, tunachongoja ni unyakuo. Parapanda likilia tunaenda kwetu nyumbani. Iko hii operation unyakuo, jambo ambalo Mungu amemfunulia mtumishi wake ya kwamba sasa ni kuliandaa kanisa. Tunapoona mambo yanayotokea, vita, nchi takatifu Jerusalem kukanyagwa na mataifa na kadhalika na kadhalika, unabii mwingi umetimia, na hiyo inaashiria ya kwamba Yesu wetu yuko malangoni na yuko karibu sana, wakati wowote chochote chaweza kutokea. Sisi kama wanaompenda Mungu lazima tujiandae kwa ajili ya hilo, maana alisema muonapo hayo yakitokea, inueni vichwa vyenu juu, mjue ya kwamba wakati huo umekaribia. Nasi tunajua ya kwamba wakati huo ndio sasa. Sio kwamba umekaribia tu, lakini wakati wowote chochote chaweza kutokea. Nami nitoe mwaliko kwa watu wote walioko Dar es Salaam, walio nje ya Dar es Salaam, na hii ni operation muhimu sana inayotuhusu sana. Sisi ni wadau, kwa sababu kama wewe unatarajia kwenda mbinguni ni unyakuo, na kwa hiyo hii inakuhusu kabisa. Nitoe mwaliko kwa wote watumishi wa Mungu, watendakazi, kanisa la Bwana, wana wa ufalme, kuja kushiriki hiyo tarehe 30 ya mwezi wa 11 kwenye uzinduzi huo maalum, ambao kampeni hii itaenda katika mikoa yote, kanda kwanza kanda zote, kanda ya Ziwa, kanda ya Kusini, kanda ya Kati, kanda ya Nyanda za Juu, lakini baadaye itaenda mkoa kwa mkoa kwa ajili ya kuhimiza ama kuwaamsha watu wa Mungu ya kwamba sasa tuinue vichwa vyetu juu, kwa maana mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana yuko malangoni. Na tusimame pamoja kushikamana kwa ajili ya hili, tukijua Yesu wetu hayuko mbali, Yesu wetu anakuja. Mimi nitakuwepo kabisa, tena mapema kuliko muda uliotangazwa. Nitakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba nije niwe miongoni mwa wale wanaozindua kampeni hii. Na hii sio kuzindua tu, pia tunatakiwa tuipeleke hata kuzindua makanisani, au walioko makanisani, washirika, wanani, wanakwaya wote, kila mmoja aimbe akijua na ngoja kunyakuliwa. Awe kwenye timu ya maombi ajue akingoja kunyakuliwa. Afanye uinjilisti akijua na ngoja kunyakuliwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakuwepo, na kama vile walivyozungumza na wengine watumishi wa Mungu, viongozi wamethibitisha kuwepo tarehe 30. Naomba ifike haraka nisiweze kuikosa hiyo siku.